Timu ya Tanzania tumemsikia kocha Hemed Suleiman akizungumzia kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini pia tumemsikiliza mmoja wa wachezaji waandamizi Aish Manula akizungumza kuelekea mchezo wa kesho, na kikubwa wote wamezungumza namna ambavyo Tanzania inahitaji ushindi katika mchezo wa kesho ambao kusema kweli hauna option, manake ni kwamba ni lazima kushinda katika mchezo wa kesho. Lakini katika sehemu ya utawala, kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kutoa pole kwa wenzetu ambao wamekutana na janga la kuporomoka kwa jengo Kariakoo. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki wa wale ambao wamepoteza maisha katika tukio hilo, lakini pia tunatoa pole kwa wale ambao wamepata majeraha katika tukio hilo na hata wale wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wameathirika katika tukio hilo. Tunatoa pole na tunaamini kwamba kwa wale ambao wapo hospitali au wako wanajiuguza nyumbani, basi tunawaombea wapate nafuu ya mapema ili waweze kurejea katika shughuli zao za kawaida za kulijenga taifa. Tunatoa pole pia kwa wengine wote kwa namna moja ama nyingine, maeneo ya jirani ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini kesho bado tunalo jukumu katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON ya 2025. Kesho ni siku ya kitaifa. Kwa nini ni siku ya kitaifa? Kesho taifa zima linataraji matokeo ya kuifanya timu ifuzu kucheza AFCON ya 2025. Na baada ya matokeo ya mechi zilizopita, manake ni kwamba kwa upande wetu Tanzania hatuna option nyingine zaidi ya ushindi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huo kuhitaji alama muhimu za kuweza kufanikiwa kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Kila mmoja analo jukumu katika hatua hii ya kuhakikisha kwamba timu inafuzu. Tumesikiliza hapa kwa upande wa benchi la ufundi, lakini wachezaji pia wakituambia kuhusiana na wajibu wao kesho kuhakikisha kwamba tunapata hizo alama tatu muhimu. Lakini kwa upande wa mashabiki pia wanalo jukumu, wanao wajibu katika mchezo huo kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunafuzu kuelekea hiyo AFCON ya 2025. Mchezo utakuwa saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na taratibu zote za namna gani ambavyo Watanzania wataingia kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa kubwa katika mchezo wa kesho, tutaendelea kufahamishana kwa kadri ambavyo tunakwenda. Tutawapa taarifa za namna gani ambavyo itakuwa, lakini mageti yatafunguliwa mapema sana kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kuingia mapema ili kutoa hamasa kubwa kwa timu yetu. Tunafahamu ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu, hasa kulingana na mpinzani ambaye tunakutana naye, ambaye naye anaitaka nafasi ya kuweza kucheza ama kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Yeye ana option kwa maana kwamba akipata sare ama akipata ushindi, manake yeye anaikata hiyo tiketi ya kufuzu AFCON. Lakini tunasema kwamba tupo kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Hatuwezi kukubali kinyonge ya kwamba mtu afuzu kupitia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Lakini sote kwa pamoja ni lazima tushirikiane. Uzalendo wetu ndio silaha yetu kesho kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba jukumu hilo tunalifanya kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele kwenye michezo hiyo ama kwenye fainali hizo za AFCON ya 2025 ambazo zitafanyika pale Morocco. Wakazi wa Dar es Salaam, wakazi ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam, wote kwa pamoja, yule ambaye atakuwa na nafasi ya kuja uwanjani basi tuje kwa wingi kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma ya kikosi chetu ambacho tayari katika vita hii kimekwisha onyesha ni namna gani ambavyo kinapambana kuzisaka hizo alama muhimu kabisa. Kabla ya mchezo uliopita tulisema kwamba tunahitaji 6 na sasa 3 tayari tumeshazikamata mkononi. Maana yake ni kwamba bado tunazo 3 ambazo sote kwa pamoja kama Watanzania ni lazima tuhakikishe kwamba tunazichukua hizo alama 3 mbele ya Guinea na kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Wenzetu Guinea tayari wamekwisha fika, wameingia jana usiku na leo jioni watafanya mazoezi yao ya mwisho pia kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Lakini kama ambavyo nimesema, Benjamin Mkapa ni yetu. Kwa hiyo kwa nini tunasema kwamba tuko nyumbani? Tuko nyumbani kwa sababu ukiwa nyumbani unaringia mashabiki ambao unakuwa nao. Kwa hivyo Watanzania Kesho tuko nyumbani, lazima tuonyeshe kwa nini tuko nyumbani kesho. Yule ambaye atakuwa ana jezi yake basi pia ni vizuri tukaonyesha hilo, tukaja na jezi zetu za timu za taifa. Lakini kama hauna jezi hizo, maduka yote ya Sandaland jezi hizo zipo zinapatikana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kusogea na kununua jezi yako. Tuonyeshe uzalendo kesho katika mchezo muhimu katika siku ya kitaifa ya Tanzania.
Mimi nafikiri sitaki kuelezea zaidi mechi iliyopita, ni mechi nyingine kabisa na Guinea. Ethiopia wanaweza tofauti na Guinea. Of course kwenye mechi huwezi kuwa 100% performance ikawa sawa. Kuna time amba ku resistance performance haiwezekani katika 90 minutes. Kuna time unaweza kana ikawa high, kuna time medium, kuna time low. Kwa hivyo mechi na Ethiopia tulijaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu ku focus, sio? In general mimi nafikiri tulicheza vizuri, tumetoka na clean sheet, si ndio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko well kwenye defensive, tumeweza kuscore. Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko more offensive. Nafikiri tumetengeza nafasi, tungeweza kutumia nafasi, tungewezekana hata tukafunga tano au sita, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa imejitosheleza ukilinganisha ile mechi ambayo tumecheza. Tunahitaji kuongeza pale ambapo wale timu imefika, sio? Na nafikiri tumejaribu kuingia kwenye class na tutapata section training, japo muda umekuwa mchache, kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana, tuwe na this consistency licha ya mbali watu wanaona dakika kipindi cha pili tumeweza kuelemewa, lakini mpira hauko hivyo, sio? Kwa hivyo tunajaribu kupush kuhakikisha kwamba tuna manage more time kuhakikisha katika performance nzuri, sio? Mimi nafikiri sitaki kuelezea zaidi mechi iliyopita, ni mechi nyingine kabisa na Guinea. Ethiopia wanaweza tofauti na Guinea. Of course kwenye mechi huwezi kuwa 100% performance ikawa sawa. Kuna time amba ku resistance performance haiwezekani katika 90 minutes. Kuna time unaweza kana ikawa high, kuna time medium, kuna time low. Kwa hivyo mechi na Ethiopia tulijaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu ku focus, sio? In general mimi nafikiri tulicheza vizuri, tumetoka na clean sheet, si ndio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko well kwenye defensive, tumeweza kuscore. Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko more offensive. Nafikiri tumetengeza nafasi, tungeweza kutumia nafasi, tungewezekana hata tukafunga tano au sita, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa imejitosheleza ukilinganisha ile mechi ambayo tumecheza. Tunahitaji kuongeza pale ambapo wale timu imefika, sio? Na nafikiri tumejaribu kuingia kwenye class na tutapata section training, japo muda umekuwa mchache, kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana, tuwe na this consistency licha ya mbali watu wanaona dakika kipindi cha pili tumeweza kuelemewa, lakini mpira hauko hivyo, sio? Kwa hivyo tunajaribu kupush kuhakikisha kwamba tuna manage more time kuhakikisha katika performance nzuri, sio? Maana yake kwamba hatujai kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema, haikuwezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho. Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana, na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo, tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo.